Hii maneno ya Nairobi, hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana kwa Kenya na kwa Nairobi. Tulienda tukachagua gavana, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate ati nimekataa watu wafukuzwe pale Wakulima Market. But I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again. Never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri na tutatafuta gavana ambaye atasimamia masilahi ya watu ya Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulikupatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore because hii kutesa watu kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu na alikuwa kijana mzuri sana anaitwa Jagua, kale kama mwanake kama kale ga starehe alikuwa tuikite kuda gutume eh, hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni maneno walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu anakimbia kwa Uhuru, wanarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, wafurushwe, aende kwa Ruto isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kwanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, mnataka kucheza na hao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Na huyo kijana wetu ningetaka kumuomba awache hiyo maneno. Wewe kijana, hapana tumika kufanya mipango pale ya kuumiza watu wetu. Wale hawkers walikuchagua kama mjumbe wa starehe. At least be grateful they gave you 5 years. Usiende kuingia mipango na president ati vile mtawafurusha alafu muwatetee ati warudishwe. That is playing politics with the lives of our traders and it is wrong and it should not happen. Kwa hivyo